Tuendelee na mkasa huu. Jana ndugu yetu bwana uliishia kutueleza baada ya yule mchumba wako ambaye wewe unaishi kwake, unamtegemea yeye kwa kila kitu, alikwambia kuna mgeni atakuja. Mgeni huyo ni rafiki yake yeye aliyewahi kusoma naye, na wewe ukaona sio issue, lakini baadaye ukatugusia kidogo kwamba endapo ungejua kwamba mgeni huyo anayekuja anakuja kuvuruga mambo, wewe usingekubali. Basi tuendelee, ulichukuliaje?
Kaona okay, si rafiki yake. Alafu pia pale hata uwezeshaji wa pale nyumbani yeye ilikuwa ni kiasi kikubwa kuliko mimi, kwa sababu mimi nilikuwa napokea salari kwa wiki posho tu tuseme. Sawa, yeye alikuwa analipwa mshahara mkubwa wa marupurupu haya. Kwa hiyo hata alikuwa akisema kitu ilikuwa mimi sina nguvu sana ya kukataa wala ya kukibishia. Tulikuwa tu, lakini ilikuwa ananipa nafasi yangu kama mwanamume, ingawa tukoana tulikuwa tunaishi tu kama marafiki. Basi mimi sasa nikamwambia yule rafiki yangu yule kwamba bana, kule mwenzangu kuna mgeni atakuja, sawa, mimi nitakuwa hapa kipindi ambacho mpaka yule mgeni ataka ameondoka. Yule rafiki yangu sasa ambaye nilikuwa naenda kule kwake tunakaa, kaambia hamna shida. Anakuja muda gani? Kaambia anakaribia kuja, lakini anataka kama mwezi sijui miezi miwili na suspension. Haikuwa shida kwa sababu jamaa alikuwa yuko peke yake pale, sawa. Alafu pia nikiwepo mimi, unajua sisi watu wa pwani kidogo hata kwenye mapishi tunakuwa tuko vizuri. Kama mimi nikipika utafikiri labda alipika mwanamke afu akaondoka. Kwa pale nikikaa na mshikaji tunaweza tukanunua labda mchele tunapika, jamaa ana enjoy yani mapishi yale nini. Kwa alikuwa anahitaji company pia. Tunaangalia movie pamoja, tunafurahi, tunatoka outing pamoja, tunashauriana. Kwa alikuwa ile company mwenyewe alikuwa anahitaji pia.
Sasa kuna siku huyu jamaa alikuwa kwa mshikaji wake huyo ambaye ametoka kumwelezea chimbo kule geto lao, amekaa zake pale nini, mara akapokea simu kwamba nyumbani.
Bana, kama una pesa nunua matunda, mgeni amekuja. Basi nikala kipenzi changu mimi t-shirt, sendo kali. Mimi maki nilikuwa niko huko chini sasa kwa rafiki yangu. Nikapitia sehemu nikanunua matunda. Haya, nimeshika mfuko huku na huku ya matunda ndugu yangu. Basi nikafunguliwa mlango ile nyumba. Sasa naingia sebuleni pale kwa sababu ni sebule na chumba. Unafunguliwa tu mlango, jicho la kwanza kumpiga, tukaangaliana mimi na yule dada. Hey. Kwanza yule dada ni yeye of course anasoma huko Moshi KCMC, lakini pia ni mtu huko huko. Sawa, alikuwa amekaa lakini alikuwa anaonekana ni mrefu, ana rangi fulani hivi. Sio hata nisemeje, yani somo anakaa kiupe kwa mbali, sio ule mweupe alipitiliza. Ana jicho limezunguka duara brother. Afu alikuwa amekaa humu kumemwagika. Bwana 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 bwana, tulivyoangaliana hivi ile kapiga pa. Nikasema this is a love at the first sight.
Hapa ndipo wanawake huwa wanasikia wanasema, wanaume nyie. Jamaa amekuta hapa imepaki vogi, hapa imepaki paso. Ilikuwaje?
Lakini nikazugazuga, nikajikaza, nikakaa tukasalimiana. Alivyonisalimia tumepeana mkono, huku tunaangaliana mtoto wa Kichaga yule ndugu yangu, mama mama mama. Yani I wish wasikilizaji wangekuwa wana ingekuwa ni video labda nionyeshe hata picha au nionyeshe jinsi hata yule mtu alivyoumbwa kwa vitendo tu. Afu ukizingatia yule daktari hakuwa sawa mashallah, lakini kawaida sawa. Hata pia moyo wangu hakuuteka sana kama nilivyosema awali kwa sababu ya muonekano wake, lakini kwa sababu ya fedha na of course na kipindi ambacho mimi nilikuwa nimenasa alikuwa ananikwamua, nikaona alhamdulillah hapa ndo pakulalia.
Ndivyo ilivyokuwa. Na baada ya hapo sasa huyu jamaa katika hali ya kawaida hapo, si unajua tena mwenyewe mambo yanavyokuwa. Niliwahi kusikia siku moja eti anasema ukikutana na mtu kwa mara ya kwanza, kama ni wewe ni mwanaume unakutana na mwanamke kwa mara ya kwanza hivi, yani kukutana kwa maana ya kuonana tu hivi. Na wewe mwanaume ambaye unakutana na mwanamke au mwanaume anakutana mwanamke anakutana na mwanaume, mkitazamana kwa makini machoni, siku hiyo unaweza kugundua kwamba huyu ananipenda au huyu la, lakini wengine huwa wanadharau.
Nafikiri tulivyoangalia na mimi na yule dada kuna kitu hata yeye mwenyewe kilimuingia. Mimi nikawa nimekaa pale, yule dokta akafanya utambulisho, akaniambia bwana huyu hapa ndo mwenzangu, yani ananiambia ananitambulisha mimi ndo mwenzangu, mwana hili tumbo hapa. Na huyu rafiki yangu ambaye nilikwambia anaitwa fulani, nisingependa kutaja jina lake kwa sababu labda anaweza akasikia, sikumwomba ruhusa ya kusema hichi kitu hewani. Akaambia bwana huyu hapa ni rafiki yangu ametoka KCMC, alikuwa anasoma. Basi karibu karibu, haya mimi nikawa nimekaa na chat chat na simu, na chat huko namwangalia, naye ana chat, alikuwa na bonge moja ya simu, na chat huko ananiangalia, he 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 he. Basi mimi baadaye nikaondoka, na Kuna muda wakati niko kule chini kwa rafiki yangu naweza nikakaa hata siku sijafika au siku mbili sijafika, lakini pindi huyu binti amefika mimi nikawa sikauki pale.
Alikuwa anaenda kila siku. Unajua, unapokutana na mazingira ya aina hii, kinachokusumbua zaidi ni namna gani utaipata namba. Mimi najua mwanangu, hata hiyo wewe pia ilikusumbua hiyo, uongo?
Coincidence ambayo ilitufanya mimi na yeye tuweze kubadilishana namba ilikuwa ni muda wa kumpeleka kliniki yule daktari. Of course sio kumpeleka, yeye huwa anaenda tu mwenyewe na vitu vya kawaida, lakini ilikuwa kama kumsindikiza. Bana, leo na kliniki, tuende, tukamsindikiza wote. Wakati tunaelekea kule hospitali anatembea, nikimwangalia bwana amevaa sketi hivi. Hey, I say, sijui nitumie neno gani ambalo litakuwa la kistaarabu zaidi. Hebu tuache tu ndugu mwandishi. Vijana siku hizi sio wanaita nini wenyewe, sijui chula, sijui tuyaache hayo ndugu yangu. Basi tukakaa pale kwenye benchi, nikaambia bwana, sasa hapa mimi naweza nikachomoka mara moja, kuna kitu nanunua nje hapo, kama mkiwa tayari utanishtua. Nitakushtuaje? Nikamwambia chukua namba yangu hii hapa. Nilifanya makusudi yani nipate namba. Basi bwana nikapata namba, turudi nyumbani, dada akapika pilau. Turudi sasa nyumbani kutoka pale. Tukaa sasa mimi nimekaa kwenye kochi, kama ilikuwa kama kibenchi fulani hivi tumekitengeneza pale kwenye pale pale sebleni. Sawa eh? Kakaa hivi mimi na chat naye pale pale.
Ripoti ya leo ubaoni.
Yaani yule mchumba wako yule daktari yupo hapo hapo, naona chati hapo hapo.
Ripoti ya leo ubaoni.
Ulikuwa una chati tu?
Wakati huo dokta yupo na tumbo lake pale, ana ile wala ile story mbili tatu, tunaangalia TV nini, mimi na chat namtumia message vi emoji hivi, sana mdomo ki emoji si kabinua mdomo na yeye hivyo hivyo, yani akawa anatembea mle mle na mimi nilipokuwa nataka. Basi usiku tukachat sana, nikamwambia sasa bwana unafanyaje? Ndo kama hivyo. Of course sikumwambia moja kwa moja kwamba bwana mimi labda nakupenda au nataka nakuwa naye kwenye mahusiano, lakini lilipuka tu, yani mwenyewe alikuwa yuko tayari pia kumsaliti mwenzie. Na of course na mimi pia ile pia ilikuja pia, yani niko tayari yani. Sawa, ingawa tukuambiana kwamba bana okay tunaweza tukawa na mapenzi na vitu kama hivyo. Na moja kwa moja tukajikuta tuna chat vitu vya kama tupo kwenye, kama watu ambao wako kwenye mahusiano tayari, ingawa haikuwa official kwamba bana mimi nimekupenda naomba uwe mpenzi wangu, haikuwa hivyo, lakini ilikuwa tu automatically sawa kwamba tuna chat hivyo asubuhi nini. Baada kama wiki kapita, na mimi nilikuwa naenda pale kila siku.
Wakati wanaendelea kuwasiliana hawa wawili, hakuwa wanajua kwamba pengine tayari ramani imeuzwa.
Nakumbuka hiyo siku sasa ambayo ni siku ambayo tukio kubwa lilitokea, tulipanga mimi na yule binti kwamba sasa ndo siku ambayo tunaweza tukakutana faragha mimi na yeye. Sawa eh? Baada kama ya siku 4-5 hivi, tuseme wiki kupita, kitu kama hicho. Tukapanga bana, sasa kesho mimi nipo, siendi kazini, yani mimi na nishajua rafiki yangu kule chini kule anaenda kazini, na maana kule nitakuwa niko free, ingawa huyu dokta alikuwepo nyumbani hiyo siku, nafikiri kwenda kazini, sijui bado alikuwa anaumwa umwa, maana alikuwa anaenda sio mara zote, kutokana alikuwa na ujauzito wake ulikuwa unampeleka vibaya sana, alikuwa mtu wa kuumwa sana, anaweza kaenda siku mbili akakaa siku tatu hivyo. Basi kilichokuja kutokea, mimi nilikuwa na chat naye, na nafikiri siku moja nimekaa pale nyumbani pale pale niko naye na dokta yuko chumbani na chat, dada wa kazi alikuwa akifungua mlango kwa sababu kuna kochi ambayo liko karibu na mlango na mimi nimelala, na ile simu niko chat mimi naelekezea mlangoni. Kwa hiyo dada wa kazi alikuwa akija akifungua mlango hivi anaona pale nimeandika jina la yule dada, afu na chat naye sana.
Ndivyo ilivyokuwa. Sasa baada ya yote hayo, huyu jamaa alihisi kitu.
Labda ndio mtu ambaye pia alimpa sign dokta na kumwambia kwamba naona kama kuna element za baba, maana yule dada alikuwa anaita mimi baba, element za baba na huyu mgeni. Sawa, nafikiri dokta alikuwa ameshalijua hilo. Hiyo siku sasa ndio akamwaga mwenzi, akaambia bwana, kuna marafiki zangu naenda kuwaona. Akamwambia wewe si mgeni hapa umewajuaje hao watu? Akasema oh, nimewasiliana nao kwenye simu, kwa hiyo nataka niende nikawaone. Akamwambia basi hamna shida, sawa eh? Basi yule dada kipindi hicho mimi nachat naye mida kama saa 4 saa 5 hivi, akachukua pikipiki kutoka kule, nikamwambia ukifika maeneo fulani simama pikipiki, mpe simu mimi nimuelekeze. Sawa. Nakumbuka nilikuwa nakaa hapa nani, kuna kituo kinaitwa Ghana Mwanza pale Ghana, ukishusha chini kidogo huku kuna hoteli inaitwa Monarch Hotel maeneo hayo, sawa eh? Basi Na dada na mimi na yule dokta tuko tunakaa juu sasa huku kona ya Bwiru kwa juu kidogo, kama unaenda wapi nimesema, kama unaenda airport, lakini upande wa juu sasa huku.
Basi safari iliiva, unaambiwa dada alijikoki ile, anaenda sasa kwa mwana. Ilikuwaje?
Basi dada akachukua pikipiki akampa simu boda. Nikamwambia bwana mlete mitaa ya Monarch hapa. Mimi nikatoka zangu nikampokea bana, binti kaja bana, binti kapendeza, mida saa 5:05 hivi unajua. Basi bana akafika pale na boda, nikalipia pesa shilingi 1000. Alikuwa amevaa jeans fulani imembana nzuri na kitop, alafu mkononi alikuwa ameshika wallet. Basi uzuri pale ndani kwa rafiki yangu kuna kifreezer, kifridge, kuna kila kitu, kuna masamaki, kuna vinywaji. Pale flat screen pale ndani mle, ingawa ilikuwa ni mida ya saa 5:05 asubuhi ndo kajua kanaanza na kumetulia muda huu, watu wengi wameenda makazini, watoto wameenda mashuleni, unajua Kwa hiyo kumetulia. Basi akaingia, nikamfungulia ile nyumba. Ilikopo ni kuna geti kubwa ambalo ni la kama senyenge senyenge tu hizi, afu kiingia hapa kuna grili, afu ndo kuna mlango wa mbao. Sawa, kuna hiyo sasa hapo kuingia ndani kwetu, sawa Kuna grili afu kuna mlango wa mbao. Basi mimi alivyoingia yeye nikafunga mapazia yote, nikahakikisha kila kitu fresh, nikafunga mlango wa mbao na nikafunga na grili kwa nje, yani kuna kufuli lakini napitisha mkono na alifungia kwa nje ili hata mtu akija ajue ndani hamna mtu.
Mbona ulipania sana mwanangu, kama kuna vita? Ehe, baada ya hapo sasa ilikuwaje? Maana upo kwenye geto la mwana pale, nini kiliendelea?
Basi dada watu wa Kichaga akaingia akakaa, tuko mimi na yeye tu ndani. Leo mtu kaelekea kibla ndugu yangu. Nimekaa sasa nilikuwa napiga hesabu hapa, hesabu za kula mchana. Lakini kwa haraka haraka nilichokiona mimi, unajua si vijana bana. Mihemko yetu ni na ndoto kurupuka kurupuka. Nikasema hapa kwanza hapa labda tukate utepe, alafu hata story na vitu vingine vitaendelea baadaye. Hilo ndio wazo ambalo lilikuja akilini mwangu kwa haraka haraka, ili hata kama kuna chochote, hata kama mvua itanyesha au labda parapanda italia, basi tujue kabisa tulisha sawa bwana. Basi hiyo ndio ilikuwa akili yangu. Lakini pia wakati alivyoingia pale alini hug nini, anaonekana ni mtu ambaye naye kidogo ni mweledi mweledi, akawa ananikumbusha mambo yangu ya kimjini mjini huko alivyokuwa inaenda yale nini. Basi wakati napiga piga hesabu hatua gani zitafuata, nikasikia hodi, nikasikia inapigwa hodi mlangoni. Leo ikapiga pa, nikanyata, nikaambia kwanza shh, yule dada. Nikanyata taratibu, sawa Nikachungulia dirishani, nikafunua pazia kidogo, nikamwona.
Alimuona nani eti? La hii kwa wale wanangu ambao mliwahi kuazima azima mageto, hii mnaweza mkabashiri vizuri hiyo. Kwa leo lakini tutaishia hapo, kesho tutaendelea. Asante kwa kusikiliza ripoti ya leo na ubaoni.